Karibu sana mpendwa ufuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka niwasaidie wale wanaume ambao ni madomo zege. Sasa ambao mnashindwa kutongoza au pengine mmekuwa mkitongoza lakini mambo yenu zinakuwa kama harakati za pimbi. Yaani unafika sehemu fulani mambo yanagonga mwamba, mwanamke anakukataa, umeshakata tamaa, lakini unatamani na wewe kuwa na mtu wako. Na pengine kuna mtu fulani kama anakuelewa, akuelewi vizuri, unatamani kama aje pap muwe pamoja. Sasa leo nataka nikupe zawadi moja ambayo ukimpa hiyo ndani ya siku 5 mkeka utakuwa umeshatiki. Sasa lakini kabla sijaitaja hiyo zawadi, naomba niwakumbushe. Kwanza, mambo ninayokwenda kuyazungumza ndani ya video hii ni mambo makubwa. Kwa hiyo kama wewe ni umri chini ya miaka 18, naomba usiendelee kutazama hii video. Tafuta video zingine ambazo zinaweza kuwa zinaendana na umri wako. Lakini kitu cha pili, kwa wewe ambaye sasa ni zaidi ya huo umri ambao nimeutaja, yani zaidi ya miaka 18, naomba usiende kufanya trial, usiende kufanya majaribio kwa watu ambao hauko serious nao, kwa sababu utaumiza hisia za wengine. Na kesho tunaweza kukuta watu wanapata shida huko mitaani, watu wanajidhuru kwa sababu tu wewe ulikuwa unafanya utani utani. Chukua hii kitu very serious. Fanya kwa mtu ambaye uko serious naye tu. Nafikiri watu wazima tumeweza kuelewana vizuri. Zawadi hii ni rahisi sana, ni ya bei ndogo sana, lakini inagusa moyo, inagusa hisia za mtoto wa kike, na nakwambia ndani ya hizo siku 5 atakuwa amekukubalia ombi lako. Na hii haitajalisha huyo mtu ni wa grade gani. Yaani wewe unaweza ukawa ni maskini wa kutupa, na yeye akawa ni tajiri wa kutupa, lakini as long as ataipokea hiyo zawadi yako, amekwisha. Na hii zawadi kabla sijaitaja, huwa inakatazwa sana na kwenye nyumba za ibada sana. Yaani wanakwambia mwanamke usipokee zawadi hii kutoka kwa mwanaume. Nyumba za ibada zote, makanisani, misikitini, huwa yanasemwa sana. Kwa nini? Wanajua nguvu iliyopo ndani ya hii zawadi ambayo nakwenda kukutajia leo. Nafikiri kwenye kichwa chako tayari umeshaanza kuguess kuwa zawadi hiyo itakuwa labda kitu fulani, labda hiki, labda kile, vitu kadhaa. Lakini pengine inawezekana sio hivyo vyote ambavyo umevifikiri wewe. Zawadi yenyewe ni nguo ya ndani. Nguo ya ndani. I mean chupi. Ni zawadi ndogo sana na pengine umecheka baada ya kujua hicho nilichokutajia sasa. Lakini kumbuka hicho kitu kitaenda kugusa sehemu ambayo ni asili, au niseme sehemu takatifu ya huyo mtu. Sasa endapo ataipokea hiyo zawadi, alafu kila wakati akiwa anaiona atakuwa anakukumbuka na kuwaza, huyu jamaa aliwaza nini mpaka kuniletea hii zawadi. Sasa kila wakati akiivaa atakuwa na kukumbuka wewe. Kila wakati akiifua atakuwa na kukumbuka wewe. Yani ndio ile neno nasema you are always on my mind. Mtu anakuambia uko kwenye akili yangu wakati wote. Sasa utakuwa kwenye akili yake wakati wote ikiwa utakuwa umempa hicho kitu. Ukimnunulia chakula, akishakula atasahau. Ukimnunulia labda vocha, akishaweka kwenye simu atasahau. Lakini hicho kitu atakuwa anakiona kila wakati, na kila wakati atakuwa anakiona, kila wakati atakuwa anakitumia, akili yake itakuwa inachanganyikiwa. Sasa ni kama utakuwa umemshika hivi. Kitu chochote utakachomwambia kwake itakuwa ni yes kwako. Nafikiri kwa wale ambao mmewahi kutoa zawadi hiyo, mnafahamu kabisa kuwa ni kweli kabisa. Sasa yani mwanamke hana ujanja kwenye hiyo zawadi. So wewe mwanaume ambao umekuwa ukipata shida kutafuta mtoto wa kike na unajihisi hauna bahati, basi unaweza ukafanya tu hivi. Siku kwenye stori zenu zile ukamuuliza unapenda rangi gani? Sasa unapenda rangi gani? Labda ikawa simple question tu hivyo.
Atakupa yeye tu, mimi bwana napendaga labda pink, most wanapenda pink. Kama mimi napenda pink, labda mimi napenda white, labda mimi napenda purple, labda mimi napenda red, hiyo yote vile atakutajia. Labda anaweza kukutajia even 4, rangi 4 au 5 yeye anazopenda. Sasa akishakutajia zile rangi wewe unaweza ukazi note down. Alafu ukaenda sehemu ambako wanauza hizo kitu, alafu ukanunua hizo rangi zote. Sasa hata ukanunua mbili mbili au tatu tatu, and then zi secure vizuri, alafu nenda kampe hiyo zawadi. At moment atakavyoipokea na atakapoifungua utajua sasa wewe atakavyoipokea, maanake mtu unampa zawadi hajui kuwa ndani kuna kitu gani. Sasa atakapoifungua the reaction utajua. Kwa mfano kama ye hataki, sasa hataki relation na wewe, ata reject, labda atatupa, atafanya vitu kwa hivyo. Lakini akishakwambia thanks for that gift, maana yake amekwambia umewin. Yaani kama mkeka tayari umesha tiki. Sasa maana yake kila wakati atakapokuwa anavitumia hivyo vitu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, atakuwa anakukumbuka, atakuwa anakukumbuka, atakuwa anakukumbuka. Na hapo unakuwa tayari umeshafanikiwa kuwin mind na moyo wa mwanamke. Sasa kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa ukihangaika, unahisi kama hauna bahati, jaribu kuitumia hiyo njia na serious kwa yule ambaye unatamani awe mwenza wako, alafu tupe majibu hapo. Naamini kabisa mambo yatakuwa amazing sana. Na inawezekana sasa utafanikiwa, utakapofanikiwa na unatamani kusema, ngoja nimpe zawadi yule jamaa ambaye alinipa hizi tips ambazo zimesaidia leo nimempata yule ambaye nampenda. Unaweza ukanipa zawadi yoyote ile kwenye namba yangu ya 0676 298 270. 0676 298 270. Nitumie chochote, vocha, chochote wewe niambie bwana, na wewe endelea kuenjoy kwa sababu na mimi huku na enjoy na wewe endelea kuenjoy. Nitafurahi sana, nitathamini sana. Nitajua kweli mnajali kile ambacho nimekuwa nakifanya hapa. So wanaume, tumieni hiyo njia simple, lakini inafanya kazi kabisa, na amini mambo yatakuwa ni amazing sana kipande cha huko home. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.